Bado yule kule sijui anaongea. Hiyo watatu nimeambiwa. Hiyo kwangu hiyo.
Wanatakiwa wangapi?
Macho mbele Levina.
Kaa tayari. Hamna shida. Unachangia ni muda bwana. Sio kasema kwenye mstari. Kaa tayari. Kwenye mstari.
Kukimbia. Kimbiana na kamera mpaka.
Angalia kule.
Utanizidi.
Hapo hao wamesogeleana sana.
Kila mtu akae kwenye line yake.
Kaa tayari.
Andika hapo. Wewe nani?
Usishike chini hapa ni goti tu.
Esther.
Kaa tayari, mnakaa chini sawa?
Nani kai?
Haya. Utakapopiga filimbi tu.
Andika hapo.
Kaa tayari, filimbi, mtoroka kwa filimbi sawa? Kaa tayari.
1500 wa kwanza. Wewe ni 1500 sita.
Tunaanza kasi.
Usigeuke.
Atibu kabla hajakimbia hapo panachosha.
Kweli! Kweli wakimbia! Kweli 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 kweli! Kweli mwanangu kweli! Kweli kimbia! Kweli kimbia!
Ashamaliza.
Usigeuke.
Siku nyingine sio unaangalia sasa, kuna sekunde anaangalia umetumia sekunde ngapi.
Dogo njoo, dogo njoo. Njoo huku, njoo pasha huku. Pasha, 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 usisimame, pasha, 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 pasha. Pasha, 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 pasha. Pasha.
Yaani wewe ndio mshindi, yani wewe ndio mshindi, yaani wewe ndio
Mambo mambo vipi mambo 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 zenu mambo wanakutushike panga tukabe mnaona maisha magumu na tuibe mnaona tuingie rodi tukabe mnaona ujamani mambo mambo vipi mambo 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 zenu mambo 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 vipi mambo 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 zenu mambo Aimani shika kwanja waipakwaya watacheza piano.
Unasikiliza midundo ya Uswazi.
Waumini naomba mnipe tano, maana tacheza masera kwenye kongamano na umo kanisani fulu mfurugano. Kanisani kwangu taruhusu kutongoza, kanisani kwangu tamwita Maria Rosa, kanisani kwangu atakuja Mwamposa.
Sio kukata tamaa.
Pambana, pambana, pambana.
Maisha yenyewe yako hivyo hivyo, we pambana, utakuwa wa kwanza.
Pambana, pambana, pambana. Pambana.
Yaani hakuna mwingine, wewe ndio uko peke yako hapo.
Pambana. Pambana. Pambana, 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 pambana.
Ya mwisho mama hiyo.
Pambana, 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 nafasi ya kwako hii.
Huu nene haufai, wachunguze tu wanaoshinda hapa ni wembamba wembamba. Sisi
Wow, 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 wow. Usisimame, pasha, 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 pasha. Pasha, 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 pasha. Pasha, pasha.
Kwanza. Oh.
Toboa, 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 toboa. Wow, pasha, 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 pasha. Pasha, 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 pasha. Pasha. Pasha, pasha, pasha. Usisimame, usisimame. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka.
Endelea kunani, endelea, usisimame, usisimame bado bado bado.
Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende.
Twende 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 twende.
Twende, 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 twende. Ah.
Usisimame, usisimame,
Usisimame, endelea kuruka. Endelea kuruka ruka, endelea kuruka ruka.
mdogo mdogo.
Endelea kuruka ruka, pasha. Hongera sana.
Kwa jina naitwa Margaret Manyanga. Nimeshiriki katika riadha ya mita 1500. Nimekuwa mtu wa kwanza. Nimefurahi sana kushiriki mechi hii.
Labda nini hasa ambacho kimekupelekea mpaka kupata ushindi wa kwanza?
Nilikuwa napenda sana kukimbia, ndio maana nimepelekea kushiriki riadha hii.
Medali unatarajia kutoka kwako au la? Finali unatarajia nini?
Fainali natarajia kutoka kwangu kwa uwezo wa Mungu.
Naitwa Eva Constantini, ni mwanachuo ambaye nasoma Special Diploma 2. Nimeshiriki michezo ya riadha mita 1500 na nimekuwa mshindi wa tatu. Hivyo basi nawaasa watu wote tuwe tunashiriki katika kufanya mazoezi kusudi tuweze kuimarisha miili yetu, na pia kwenye mashindano ya fainali natarajia kuwa mshindi wa kwanza ili kusudi niache kuwa mshindi wa tatu niweze kuwa mshindi wa kwanza.
Hongera sana.
Asante.
Naam, jitambulishe jina na tuambie umeshiriki mita ngapi na vipi ushindi huu uliopata unaozungumziaje?
Mimi kwa majina naitwa John Yesu Mihindi. Nimeshiriki kukimbia uwanja 1500, uwanja mara tatu na robo tatu. Nimepata ushindi wa pili. Kwa sababu ni mazoea yangu, huwa nashiriki kila michezo, huwa najitahidi kadri ya uwezo wangu katika kupambana ili niweze kupata nafasi nzuri.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, jitambulishe jina. Jina.
Kwa majina naitwa Leonard Israeli. Ni mwanachuo.
Special 3 diploma.
Ushindi uliopata unazungumziaje?
Nimekimbia mita 1500. Nimejitahidi kuchukua nafasi ya kwanza. Hii yote ni kwa ajili ya mazoezi ya kila siku, ikiwa pamoja na kushiriki jogging za chuo saa 11. Imenisaidia kupata pumzi ya kuzunguka uwanja mara tatu na robo tatu.
Labda unazungumziaje, unaelekea ku finali?
Na imani ya fainali kwa sababu pumzi bado ipo.
Okay.
Asante.
Shukrani sana.
Asante.
Na jitambulishe jina, unasoma kozi gani na ushindi uliopata unazungumziaje?
Naitwa Godfrey Mati, nasoma Special 2. Kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupata huu ushindi kulingana na maandalizi ambayo nilikuwa nimefanya. Kwa namshukuru Mungu.
Labda kikubwa hasa mbali na mazoezi ambayo ulikuwa unafanya, katika hamasa za wenzako, nini ambacho unahisi kimechangia kufanikiwa?
Kikubwa ni support, namna walivyonisapoti. Kuna muda nijisikia kukata tamaa, lakini walipokuwa wananisapoti naweza kupata nguvu na nikaendelea zaidi.
Naam, naona kuna wenzako wameweza kuishia katikati, lakini kwa support hiyo umeweza kufanikiwa. Hongera sana. Pambana, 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 pambana. Pambana, pambana, pambana. Fika mwisho, fika mwisho, fika mwisho.
Kwa jina naitwa Levina Mashaka, mwanachuo wa kozi ya grade 3A michezo. Nimekuwa mshindi wa kwanza katika mita 100 na mshindi wa kwanza katika mita 200.
Labda nini haswa siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio yangu ni kuweza kuibua kipaji nilicho nacho na kukiendeleza.
Naam. Hongera sana. Labda finali tutarajie nini?
Asante.
Finali tutarajie nini? Medali au nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu finali?
Fainali hapo tutarajie tu medali kwa washindi wote watakaoshinda mbio na michezo mingine.
Okay. Yeah. Unawaambia ni wapinzani?
Wajikaze sana, yani wapambane. Mimi ni wa moto.
Hongera sana.
Asante.
Ongea, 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 ongea.
Niongee. Kwa majina naitwa Margaret James Kali, nasoma kozi ya special diploma, nachukua masomo ya science, chemistry na mathematics pamoja na education. Pia nimeweza kushiriki mchezo wa kukimbia riadha. Nimeweza kushinda mbio ya mita 100 pamoja na mita 200. Mita 100 nimeshika nafasi ya pili, pia mita 200 nimeshika nafasi ya pili. Napenda sana kucheza kwa sababu michezo ni afya, ajira, pia ni
Labda tueleze nini haswa siri ya mafanikio yako?
siri ya mafanikio yangu katika kucheza mpira. Napenda niweze kufika mbali katika kucheza. Pia naimarisha mwili wangu.
Labda wapinzani watarajie nini kutoka kwako?
Wapinzani wanachotarajia kutoka kwangu, yani wanachotarajia kutoka kwangu wapinzani ni wanahitaji ushindi kutoka kwangu ili na sisi tuweze kufikia malengo. Kwa mfano kama kozi ninayosoma mimi special 2.
Shukrani sana.
Kwa jina naitwa Esther Thomas.
Sauti.
Kwa jina naitwa Esther Thomas, ni grade kawaida. Nimeshiriki mchezo wa mita 200, nimeshika nafasi ya tatu.
Labda nini haswa siri ya mafanikio hayo?
Siri ya mafanikio yangu ni kuimarisha mwili.
Finali tutarajie nini haswa?
Matarajio yangu ni kuimarisha zaidi miili.
Hata nikuhoji.
Ni hoji mimi kazi gani?
Hoji.
Vipi?
Haya, nikuhojije?
Wewe sasa Masegeni hapo umeshinda hata kukimbia.
Ukimbiaje? Kukimbia kile ni kipaji.
Kuna mtu dogo kaishia njiani huyu hapa nilikuwa nasema anatoboa, sio huyu. Watu wamepungua. Wewe yule alikuwa anaishia njiani sio huyu mnasema anakata huyo. Na kakata kweli. Nyie wanga nyie.
Tulia sana, kuoji
Alianza unasemaje?
na kuoji.
Ni hoji basi. Ngoja asinitoe.
Kwa majina naitwa Gerard Jihangala Gongo, nasoma Special 3, masomo ya fizikia na mathematics. Nimekimbia mita 400, nimekuwa wa kwanza.
Labda tuambie umeshiriki mchezo wa gani na umekuwa mshindi wa ngapi katika michezo hiyo na fainali imekuwaje?
Nimeshiriki mchezo wa 1500 lakini sikuweza kumaliza, misuli ilinibana, lakini nimeshiriki pia mchezo wa 400 ndio nimekuwa wa kwanza.
Okay. Labda nini haswa kilichosababisha motisha gani ambayo imetokea mpaka ukaamua kurudia mchezo huu? 1500 umeshindwa katikati, nilikuona pale mpaka matabibu wakaja wakakusaidia, lakini sasa hivi ukasema 800 najitokeza, ili hali 1500 walichemka.
Ni kweli ni misuli tu ilinibana, sio kwamba labda au pumzi wani. Misuli ilinibana, nikaamua tu nitoke kwenye njia.
Okay.
Na hii imenisababisha nirudie tena ili nijaribu kama naweza. Mungu amenisaidia nimekuwa hapa.
Na ni fainali.
Sijajua kama nifanyao vipi, lakini
Unajisikiaje baada ya kupata ushindi katika mchezo huu sasa?
nimefurahi kwa maana kwenye kushindana lazima upate ushindi. Nimefurahi sana.
Shukrani sana.
Kwa majina ni Gesero Ndege, ni special diploma 2. Nimeshiriki mita 400 na nimekimbia, nimekuwa mshindi wa tatu.
Labda umeshiriki mita 400 pekee, kuna mashindano mengine ambayo ushafanya?
Tofauti na mita 400, labda mimi ni mchezaji pia, ni kapteni wa timu ya special 2.
Okay. Labda ushindi uliopata unauzungumziaje kwa ujumla?
Ushindi niliopata ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho nimekipata.
Nashukuru sana.
Asante.
Mkono.
Nyosha za juu.
Ya, kwa majina naitwa Innocent Anderson Ideje, ni mwanafunzi wa chuo cha ualimu Tabora, nasoma kozi ya Special Diploma 3, kwa jina lingine naitwa DSE 2. Naam, nimeshiriki kwenye mashindano ya siku ya leo ambao mashindano ya riadha mita 100, tulikuwa tuna kora mbili ambao kwenye ya kwanza tumeenda na washindani, nimekamata nafasi ya kwanza, lakini wakaenda nyingine ambao ilifanya tutengeneze raundi moja ya fainali. Ya fainali ilikuwa ngumu kwa sababu tumechukuliwa watu wote wenye uwezo na wenye experience, watu wanaokimbia kwa spidi ya ajabu. Lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia siku ya leo, nimeweza kwenda kuibuka mshindi kwa sababu juu ya fainali hii nimeweza kwenda kufanya vizuri, mshindi wa fainali.
Finali.
Kwa hiyo mimi ndo top wa mashindano ya mita 100, mimi ndo mwamba. Ya, niko hapo mwamba wa Malila ya chao.
Kwa majina naitwa Malo Mwita Mgesi, ni mwanafunzi wa grade 3A kawaida mwaka wa pili, nasomea elimu ya shule ya msingi. Nimeshiriki kwenye hii mchezo ya mita 100 na mita 200. Mchezo wa mita 100 kwa kumekuwa na kolamu mbili. Kolamu ya kwanza nimekuwa mtu kwanza, kolamu ya kwanza tulienda nikawa mtu wa kwanza, lakini tukairudia. Kolamu ya pili tena tukaenda nikawa mtu wa kwanza. Ili kolamu ya tatu hii ya kutafuta mshindi haikuwa na yangu, nimekuwa mshindi wa pili, nimeachwa na mtu mmoja, kwa hiyo nimekuwa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, ya kwangu ni hayo.
Hii kofia unapokimbia huwa inakuwa na kitu kama kinarukaruka hivi. Umeweka nini humo ndani?
Hamna, iko kofia haina tatizo, ni kofia hata naweza nikaivua afu nikarudia tena kukimbia, si haina matatizo kabisa hiyo.
Ukikimbia utoboi mwanangu.
Natoboa nikiwa na kofia, natoboa kabisa, natoboa.
Utoboi kwa kofia hiyo? Utoboi. Okay.
Unaona ameirudisha.
Kwa jina naitwa Frank Ephraim Jalimu Ngezi Mgolali, ni mwanafunzi wa special diploma na nimeshiriki mbio za mita 100. Tumeenda kola mbili, ambapo kola ya kwanza nimekuwa mshindi wa tatu, and then tukarudia tena finali ambapo nimekuwa mshindi wa tatu. That is it.
Labda nini haswa siri ya mafanikio yao mpaka finali?
Sema mafanikio ni spidi na mazoezi na pumzi pia. Yeah.
Hii shati inaonekana ya kipekee kidogo, wenzio hajavaa shati. Hii shati na nini haswa kwamba ndio imekupa ushindi?
Hii shati unajua mavazi ni aina tu, useme mavazi hayahusiki na kukimbia.
Okay.
Hayahusiki kabisa.
Nikushukuru sana, ena good. Baridi.